AFC bar M23 ina reconnaître kama yo njo iliattaquer aéroport ya Kisangani dans le souci et l'objectif ya kusema kustopper kwenye iko natokea shida ya kuattaquer eneo zao. MONUSCO musiku zenye ziko mbele itadéployer matroupe ya baobservateur mu niveau ya Sud Kivu, notamment à Uvira. À Uvira. Jambo jambo sana. Leo tuko tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2026. Hapa tuko Eke Swahili, unaweza tufata ku YouTube, ku TikTok, ku Facebook. Kama huyakuwa abonné, ujiabonner hapa na uweze kutuachia like na comment yako. Please, ndabaomba muende mujiabonner vraiment massivement, mujiabonner ku YouTube na ku Facebook pia. Facebook iko Eke Swahili. Hapa TikTok, objectif yetu tunapashwa eneza mwa hii mwezi wa pili, ifo tufanye 50K hapa ku TikTok kwa hii Eke Swahili. YouTube tunachelewa sana, objectif yetu ifo tufanye 10K, tunapashwa atteindre 10K. Facebook tukieneza 5K itakuwa mzuri juu kama information mingi mko natufuata ku Facebook, kama information tutakuwa naacha ku Facebook, uende utusuivre, uende ulike ku Facebook, comme ça tutakuwa napata na information za mingi zenye ziko kule na maanalyse zingine na ku YouTube na hapa. Bon, turudie katika vile tuko nasema. Communiqué moya ya AFC bar M23 ilisomewa na Lawrence Kanyuka, yeye ndio porte-parole wa côté ya bacivil kujuna yo mwa AFC bar M23, kwa porte-parole bawili biko na Willy Ngoma ngambo ya tout ce qui est militaire et na biko na Lawrence Kanyuka. Mais mimi nataka nipane observation moya. Est-ce que vous avez remarqué que comme militaire ya AFC bar M23 na comme militaire ya FARDC iko totalement différent, iko sa vile baba na mtoto, iko sa vile muzazi, iko na adibisha. Sa AFC inafanya communication yake au travers Willy Ngoma, banasumuliaka mambo ya kijeshi, gisi jeshi anapashwa sema, discipline, order na kuinformer bibiko nafanya ituru, tuko nafanya hivi, tunatosha majeshi, tunafanya hivi. Mais ukifata communiqué za FARDC ni watu ya kilio. Kama sio tutabaimbia nyimbo ya Bakatolika, Bikira Maria, sisi wanatakuomba na huruma twalia usiwe, kama njo nyimbo tutabaimbia. FARDC ilishaka kuwa entreprise ya kilio, ni kulia usiku na mchana. Ukishaona banakamata zile papier, mwenye alitoka Ekenge alitoka pale, alikuwa le meilleur de pleurnicheurs. Sasa Ekenge anatoka, mwingine mwanakuya kumsaidia Ekenge, naye iko tu mwele continuité. Communiqué de presse numéro tel tel. Sisi majeshi ya FARDC kwa eneo na kwa sababu unajua wale waasi wakafanya hivi kama banakuwaka bashaka kuwa kama ni FARDC juu tunakuwaka la FARDC iko sana kwaka kuféminin. Mimi sio FARDC na kwa kuféminin. Patu ya kusema busiku na mchana, jeshi yenye nasemaka haikomi. Communiqué yote ya FARDC ni ya kujililisha tu. Communiqué yote ya FARDC, mtu sikilie huruma, bali tutesa, bali tufaa vile huko. Muko na mabunduki, muko na combat, muko na pesa, muko na stratégie, muko na kila kitu. Mnakiakalia nini? Si hicho tunapaswa lie, si raia tunasema bana tutesa. Nawe mnasema mko baandika kama mnabaita kama ba rebelle kama habari yake. Ukisikia wanafanya communiqué bakisema e bwana bali tuattaquer hapa, tunasema tunapana angalisho. Sikia sasa FARDC. Unaona zile maadui pale walitoka baya musha FARDC shakosa bazalendo benye banasemaka kila siku tuko na baua tunabatosha hapa tunabatosha. Depuis balianza kasema hawayakamataka hata avenue na bakikamata hako banafanyaka une heure du temps wala 2 heures. Sasa banakia fanya vile mashow yabo na kubeba vifua mbele na kujifanya kifuafua na bunduki. Mnaona hapa tutawapiga. Siko na baelezea mbali, niko nawakumbusha vya makosa mnapaswa mnakuwa nafanya. Depuis mlianza kafuyo, mko tuna satisfaire Bitakwira, mna satisfaire Nzangi, mna satisfaire Mumbere Paluku, mna satisfaire Felix, mna satisfaire ministre ya défense na batango for banani banakula franka, mwe mko nabakia tu pale, mnajifanya tu kifuafua, hakuna kile mnapokea. Hakuna kile mnapata. Kesho mtageuka vile, kesho mtagonjwa matuberculose hapa mchungi. Unaona zile masasi wanapigaga sio nafaa mai, wanakupiga risasi mai. Kesho mapumuo zenu zitatoboka, mtakuwa tutabeba kwa hospitali watu ndio tutakukumbusha, unaona tulikukatazaka kuingia mwa hivi tu au kusikiaka.
Muko na kufa bana batupa makaburi, mnageuka saa mabobolia, mnakuwa saa maimbwa zilizikufia mwaveni na mwezi waza. Mtu akisema mnasema sema ni Mnyarwanda unachukia. Eske mimi naweza furahi kuona ndugu yangu hizi nakufa sababu nakufa sio saa hata mbuzi banaipangiaka mbuzi na kuku. Watu wanikalaka wanasema ewa mwezi kesho tutakula kuku yetu kubona ne. Hii mbuzi tungezeze ushishe ndio tupatie franga hapana. Tuichinje tugabulane tupatie jirani. Sasa mwe hakukwake hata mpango, watu baikalake wanapanga hata kisi mtakufa. Mnakufaka ya leta, mnakufa. Mbuzi banaipangiaka mbele ya kuiua, mbuzi mbele ya kuiua banaipangia. Na mu Biblia mbele ya kupana sadaka mtu anaombaka. Sasa mwe mnakuweka sadaka ya nani? Bazalendo mko sadaka ya nani? Hamko sadaka ya malimbuko, hamko moya ya kumi, hamko sadaka ya toba, hauko sadaka ya kilio, mko sadaka kiolela, sadaka ya Felix. Unaanza mwe mko nakufa, njoo damu yake iko nao lazima anapata, anaendelea. Baba dada anaendelea. Mwe mnakufa, baba dada anafurahi. Mnakufa, baba dada anafurahi. Si kwanza mko natusaidia mnageuka mboleo ya udongo. Sisi niko naelezea vitu amsikie mtanikamata tu mbaya. Mungu endelea kugeuka mboleo ya udongo. Bandugu yake biko nakimbia kwabo. Information inasema hivi, par jour 100 Kasaye banakimbiaka kutoka Kasai kwenda Katanga na kwenda Kinshasa. Banaanza kaomba Mungu, Baba tufungulie milango ya kwenda Katanga, Baba tufungulie milango ya kwenda Katanga. Bandugu yake anashindwa kushughulikia bandugu yake, mewonjo na waza sema niko nakupenda juu ya ujinga, anakupatia silaha. Unaenda uwa ndugu yako, unaenda uwa wa kwenu. Akili yako iko na tatizo. Punguza bangi, kwa natosha mbegu ya bangi, unavuta bangi bien, comme ça itakusaidia kuraisonner. Viongozi vyenu biko wapi? Miezi ya wasikilikanake. Mara kwa tunatupigia makelele, oh sie kwa niaba, kwa niaba, kwa niaba. Biko na bawisha ovyo ovyo. FARDC mwache kuwa najililisha, mnakuwa wanaume. Ulingo makishimama kusema unasema mwanaume yuko hapa. Iko nasema vitu viko hewani. Nisikilie sasa wale ba general na njo colonel. Kisha Mungu anasema sema ule mtu wa vile aende ingie mwarmea hivi. Hata na si mko watu lakini. Sasa ingine hamwezi kuwa na waza kabisa. Mtu wa vile ndio mnapenda aingie mwarmea jeshi yenye kwa vile. Eh ben, buri bia vile. Vitu gani haviendeke hapa? Mashi. Sawa, tuendelee. FARDC mwache kilio. Mwisha mnazaraulisha baba yetu, sisi watoto wa soda tuko na regret, tuanza jiuliza eske njo armée baba wetu walifanya kwa la armée ingine. Mwache kujililisha, haiko mzuri. Bon, M23 inasema kama AFC bar M23 inafanya communiqué, inasema bonjo njo mara kwanza banajigamba, banajipiga kifua, aseme sie njo tulienda mpaka kule Bangoka tukababula tukazabula ile fasi. Mulienda fanya nini? Asema balienda bonjo balifrapper kwa aéroport ya Kisangani puisque kule njo poste ya contrôle ya ma drone ilikuwa natoka inaattaquer inafanya maopération nafanya nini. Mais pour le moment na kama poste zabo zilikuwa kwa ya Kisangani kwa vraiment trop important kuko yake yenyeko Burundi na yenyeko Kalemi na yenyeko Kindu. Ya Kalemi ishatulia na Kindu ishatulia, ishabakia ile mbili. Hii banapiga Kisangani hii inasaidia Burundi afikiri naye juu ni kumuonesha kama tuko na uwezo wa kuifuata mpaka kule kuchembe chembe yayo kusource. C'est aussi un message pour kuelezea watu ya Kinshasa. Niseme mkinande njo mtasikia sasa, lazima Kinshasa msikie. Enerio bali bale badie batu benye biko Kinshasa musikie kama banaume benzenu banaweza nyanguka kwa biko bana bapiga na pale Kinshasa. Mwe benye avion nafanyaka kwa aéroport yenu kurena katika kama unafanya saa 8 munjia. Saa mko muhewa saa 8 banakubabula kwanza banasaidia. Niko na wazia projet ya peut-être projet ya hii mwaka il faut kujiarranger avion ya Felix itue kwa aéroport ya Kanombe. Njo ile projet njo ya mzuri. Il faut kumkamata na avion yake wanamleta mpaka Kanombe, boom. Pale itamsaidia. Kama AFC inaweza kuwa à mesure, tunaiona kama position za mwisho ziko nyuma, mais leo AFC inapata capacité militaire ya kupiga Kisangani na biko mbali. Mwenye kuwa na masikio ya kusikia asikie, mwenye kuwa na moyo wake wa kukubali akubali. Haiko jo kisi neno nasema. Eske gisi Biblia inasema tusiongeze na tusipunguze? Mimi naongeza hapa. Eske mimi napunguza? Niko ndio nasema kama mtu anaweza kuwa na masikio ya kusikia, hii lugha inasema nini?
Kama wanaweza toka kwenye biko bana frapper à cette position à plus de 2, à plus de 4 de Goma na Kisangani iko 2 heures de vol. Position zabo za mwisho ziko ma yulu ya Kanyabayonga huku Malubero kupanda. Presque ça fait presque 1300 1200 km. Balipigia partir ya wapi? Balipigia Goma. Nani alipatia base arrière tout autour là? Aye ile bora ilipita mu espace aérien na Uganda haikuweza kudétecter. Muko na maradar wala mko na maradar? La montée en puissance de la FARDC. La montée en puissance. Soda mwa biko na mkamata watu ine jua kupiga bunduki, soda anapiga masasi anakimbia. Ndio montée en puissance yetu. Montée en puissance biko na bapika amuna hata radar mwa. Juu muko bisuma munaiba franga zote za leta mukose tia hayo mu équipement militaire yenye nafaa. Benzenu ona kwa banafiki. Hii ni ujumbe ya kuelezea iwa na musikie. Saa yote kwa wakati yote tunaweza fanya vitu tunataka. Na kama hatuvifanye ni juu kwa watu biko natuelezea mudoze mudoze mudoze. Heshima zenu viongozi. Saluti ya heshima hii. Kama mnaweza pigia Goma mnatua Kisangani, ewa. Pardon. Pardon kabisa, tunaona kama mnaweza endelea na mbali. Msikie tupiga na sisi tuko Ulaya juu iko sababu kwa ba frontière. Mwenye asikie hii lugha. Kama napenda tuwatafsiria hayo mkibembe sio. Bazalendo. Mko nasikia wenzenu biko na maizile ya kupika kutoka pale bana babula Kisangani. Sasa wewe kale ka Kalashnikov. Ile Kalashnikov yako enye ilishapata kutu. Unajitapiaka soko na PKM. Ndio nasema soko nasema unaona ukisema PKM mu Français haitasikilikana, faut useme PKM juu wazi aseme unasema Kiingereza haujui. Na masasi haujui hata kucharger na chaîne ile chaîne unabebaka ya masasi ikikuishia kile kibunduki kile kugeukia mzigo na kitupa. Sasa kama biko na lazima ya kubapoudrier bazalendo kule mupori, kama biko na lazima ya kubachoma, eske inaweza bashinda? Banenda détruire poste de commandement ya drone, unaani mamilion ngapi? Poste ya commandement ndakutafutia ma détail yote, ndakia bandeletea analyse hapa nimeonyesha poste de commandement ya drone na uone valeur yayo. Ni bana maîtriser banatia chini. Kwanza kuma information niko nazo, il est possible que kuko mavi masite mwa tout autour ya Kisangani pale basha kamata na bapendi sema. Hasa mimi nakuswali. Huko anifata kule huko Kinshasa. Manake sasa banadamu wakipenda Felix Keba. Hii maamuzi yako ya kuleta masukoi. Tena nilikuwa nabisema depuis zamani, haiko tu ndio na kwenye banauziaka madrone, haiko tu ndio kuna soko. Kuko banadamu banaweza kufanyizia ya changizo hapa, banakukusanyishia banakushushia 2500 drone kulimwe na atake fasi yote. Basoda watu wanapata bazimu banakimbia ndani fasi ya mtu arudia tena. Juu kiifanya inaweza fanyika beba batasema banachoma na banalunguza fasi. Est-ce que vous êtes en train de comprendre vitu vyetu tunatembelea? Comment est-il possible que batu benye biko Goma, ils arrivent à frapper par des drones jusqu'au niveau de Kisangani? Est-ce qu'on peut réfléchir un peu? On peut réfléchir? Réfléchissons. MONUSCO inasema itadéployer bajeshi musiku ziko mbele juu ya kubakia comme des observateurs au niveau ya Uvira. Puisque hii semaine batu balikutana na le 2 balikutana na Doha bakasigner dans le cadre ya CIRGL, banasema batajitenir kwanza na cessez-le-feu, mais ma négociation ingine haikuendelea. Bakingali alikuwa nafikiri gisi balirudia kila mtu espérant que batapata invitation kuelezea bakuye tena juu ya ma négociation ziendelee. Sasa swali kubwa yangu, troupe ngapi zitakuya zenye ziko composées na nani na nani na batazidéployer wapi? Puisque akuya kuwa fasi kwenye maisha établir kutakuwa zone tampon. Zone tampon ni kusema zone enye ni gouvernement ya Kinshasa haiwezi accéder, ni AFC haiwezi accéder, kila batu watarudia nyuma. Est-ce que mwa ile document inasemaka kila batu watarudia nyuma? Ile ma provocation ingine inafanyika ngambo yote, AFC ngambo yake na gouvernement ngambo yake, est-ce que bitaisha wala bitakuwa? Kukingali ma point d'interrogation ya mingi, mais information essentielle ni kusema kama Uvira batatuma zile force. Mais la question, est-ce que ça batatuma, ni kusema gouvernement ya Kinshasa itatosha matroupe yake ama itakuwa namna gani? Mimi najua que Felix haiko pour ile initiative ya kusema batume force neutre, kwa kiko nasema kila siku aseme ni kubalkaniser nchi. Alors tuessaye kuangalia na tuessaye kujua gisi vitu iko naendelea usiku ziko mbele, Tutapatia plus de détails à ce sujet. Commentaire yako naichunga. Est-ce que nawaza kama AFC ikipenda jinsi iko na uwezo wa kutuma zile drone inaweza piga bazalendo nao, inaweza piga FARDC? Sasa jueni aliko na wapiga ni juu, jueni aliko na wapiga selon wewe. Like, partager, na nachunga commentaire yako. Bonjour, bonsoir.